Kutoka Mlimani City nipo na mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa zamani wa Iringa mjini, lakini mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria mkutano wa baraza kuu la Chadema. Mheshimiwa Msigwa, kwanza hongereni kwa mkutano. Mkutano umefana sana.
Asante sana, nashukuru sana. Mkutano ni kweli umefana, chama kikubwa, chama chenye malengo, chama kikuu cha upinzani nchini. Yeah.
Sikutegemea kama wanachama na viongozi bado mtakuwa mna ari kubwa sana kwenye mkutano, kwa sababu ni muda mrefu hamjafanya ile mikutano ya hadhara ambayo ndio ilikuwa inatoa hamasa kwa viongozi na wanachama.
Unajua wanachama au ufuasi ni imani. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatukupata nafasi ya kufanya mikutano, pamoja na kwamba hatukuzunguka nchi nzima, lakini tulifanya vikao vya ndani tukajiorganize na falsafa ile tunayoiamini, itikadi na mlengo wa chama, hiyo ndio imetufanya tuendelee kuwa na nguvu. Kama ambavyo ulimuona mhamasishaji alisema, tuko vizuri zaidi, tuna nguvu zaidi na tuna ari zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Yeah.
Baraza kuu hili linaweza likatoa mwelekeo mpya wa siasa za Chadema na siasa za nchi.
Ni kweli kuna mipango mingi ambayo tumefanya, pamoja na kwamba ni baraza maalumu kwa ajili ya kutoa hukumu ya wale waliokuwa wanachama 19, lakini kuna mipango mikakati, mipango ya kazi. Kama unajua tuko Chadema kidigitali, tuna join the chain, tuna Chadema ni msingi. Kwa hiyo mambo yote haya kwa ajili ya chama tumeendelea kuyafanyia kazi, na jana kama mjumbe wa kamati kuu tulikuwa na mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunajadili. Ninaamini kwamba tutatoka na ari mpya na nguvu mpya kuelekea kwenye kukiimarisha chama, kukijenga chama, tukitazama uchaguzi wa 2025, hasa ukizingatia kwamba tunaamini mabadiliko makubwa na kuna uwezekano mkubwa kwamba mikutano ya hadhara inaweza kuruhusiwa. Kwa hiyo itatufanya tuwe na nguvu zaidi kupita kwenye mitaa na majimbo na mikoa na wilaya na hata kata sehemu mbalimbali za nchi.
Hivi karibuni ulinukuliwa ukionekana kama upo kwenye mvutano mkubwa na baadhi ya wanachama wenzako wa Chadema ambao walikuwa wanaonekana kama wanatofautiana mtazamo na wewe, hasa kwenye swala la Tanzania The Royal Tour, na wengine wakapata hofu pengine Msigwa anataka kuondoka Chadema kwa jinsi ambavyo ulinukuliwa ukiwa unazungumza, kuonekana kutofautiana kwa kiasi kikubwa na wanachadema wenzio. Labda jambo hili lilitokea kwenye mazingira gani na bado upo Chadema?
Sisi chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Kwa hiyo hatuamini katika fikra zinazofanana. Kwa Kiingereza tunasema unity in diversity. Hatutaki conformity wala uniformity. Yaani sio lazima tuvae nguo zinazofanana au nikubaliane na kila kitu tunachosema wewe. Nikikubaliana na kila kitu tunachosema wewe, kuishi kwangu kunakuwa hakuna maana. Kwa hiyo ndio maana kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa Kizungu ni unity in diversity, no conformity, no uniformity. Kwa hiyo tuna mawazo yanayotofautiana katika swala la Ngorongoro, na mimi nina msimamo wangu na wengine wana msimamo wao. Tuna mawazo yanayotofautiana kuhusu Royal Tour, na mimi nimekuwa waziri kivuli, nitoa maoni yangu, lakini kwa kufanya hivyo mimi sina ugomvi wote na Lema wala na Mheshimiwa Lissu. Wale ambao wanajaribu kusema kuna ugomvi ni watu ambao hawajui maana ya demokrasia. Na kama tunataka tuitoe CCM madarakani, ni lazima sisi ambao tunasema demokrasia ionekane demokrasia ya hali ya juu sana. Hao wote ni marafiki zangu na tunaheshimiana. Kama mnavyoona niko kwenye chama changu hapa ambacho nakipenda na naendelea kukitetea kwa nguvu zote.
Kwenye Ngorongoro unasema wananchi wa pale wahamishwe. Baadhi ya viongozi wa Chadema na wanachama wa Chadema wanasema wananchi wasihamishwe. Kwenye The Royal Tour baadhi ya wanachadema wanasema haina tija na bajeti yake ni kubwa. We unasema ina tija. Utofauti huu wa kimawazo ni kama haupo tena pamoja na wenzako katika kufikiri na kutazama mambo na mwenendo wa nchi.
Kwa nini usemi hawako na mimi wao? Kama mimi unasema siko na wao na wao hawako na mimi. Kwa hiyo ni mawazo ambayo tunatofautiana, lakini hatimaye kama chama tukitoka na position mwisho wa siku wote tunakuwa na mawazo mamoja. Lakini kwa sasa kwa sababu ni mambo ambayo kama chama hakijatoka na position yake, mtu anatoa maoni yake. Mwingine anasema hiki kizuri au sio kizuri, lakini mimi nimeonyesha msimamo wangu kwa experience yangu, lakini hiyo haimaanishi kwamba kama chama hatuko pamoja, ila tuna mawazo tofauti, tunachakata kwa pamoja, alafu mwisho wa siku kama chama tunachomoka kwa pamoja. Kwa hiyo si sawa kusema mimi siko nao. Ni vizuri vile ukasema na wao hawako na mimi, kwa sababu mimi naweza nikakosea na wao wanaweza kukosea. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.